Leo wazi kabisa, wazi. Anayetenda ni nani? Ni Mungu. Sasa bila hivyo kanisa lisingesimama. Mimi ningekuwa napenda masifa tusingefika hapa. Mimi waambieni. Oh, sio mchezo jamani. Sasa moyo wa ibada tumepokea, lakini usisahau sasa kuna saa ya nini? Ya ibada. Ilikuwa ipo inasubiriwa, ilikuwa haijawahi kufika. Ingawaje siku ile na saa ile tulipata, lakini saa ya nini? Ya ibada ambayo ni nani alitamka jamani? Yesu. Yohana ngapi? 4:23 mpaka 24. Inaitwa saa ya ibada. Sasa nikiwaambia sasa hivi hija iko Uvinza wanacheka, lakini Yesu alishasema saa hiyo ikifika sio mlima huu wala wapi wala Yerusalemu. Si kweli hiyo sasa? Kwa hiyo ina maana sio Madina wala Maka wala Yerusalemu, ndio maana yake ni katika roho na kweli. Na baada ya saa ya ibada ndipo namba 7 inakuja saa ya hukumu. Saa ya hukumu. Ufunuo 20:11. Sasa ni hivi, unajua Mungu alikuwa hawezi kuhukumu wakati lile tundu halijazibwa, maana walikuwa bado wanaingia na kutoka wanatoka. Maana wengi walikuwa wanauliza, jamani, viapo vya Elia viko wapi? Vipo, lakini saa ya hukumu iko bado. Na umeona listi ya yote haya. Kwanza unao wahukumu ndio wanazo hizo. Sasa utawapeleka wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu, inatosha sana. Nataka tumshukuru Mungu ametufikisha mahali pa ajabu na kila sababu ya kusema Mungu asante. Unaweza ukagaragara tu na kusema Mungu asante. Yaani vyovyote utakavyotaka kumshukuru Mungu. Kanisa lililotafutwa na Mungu Baba tangu juu mlimani limefanyaje? Limesimama. Limesimama. Yako mengi ya kuongea, lakini nimechagua haya machache ambayo ndio yamefanyaje? Yamesimamisha. Hasa hasa pale nilipoanzia pa kuondoa mwanzo wenye nini? Wenye uharibifu. Pale mimi nimeanzia pale. Hata mambo ya kileleni nimeacha. Lakini hapa na pia kileleni tusingeingia, ilikuwa lazima tubomoe kwanza nini? Mwanzo. Yaani kwa ujumla pole hilo mimi sijawahi kuliona. Sijawahi kuona. Ndio tumeingizwa wapi sasa? Pale tulipoanzia leo. Kwa hiyo hapo moyo ulionao hauna ukoo, hauna kabila, hauna lugha, hauna jamaa. Damu ulionayo haina ukoo, haina kabila, haina lugha, haina jamaa. Uhai ulionao, pumzi ya uhai ulionayo sio kama ile ya Mwanzo 2:7. No. Sawa? Sio kama ile. Kwa sababu ile shetani alifanyaje? Alichukua kwa Adamu. Ile damu na maji iliyokuwa duniani imeshakaushwa. Kwa hiyo umepewa ile tuliopewa juzi ni nyingine kabisa, haibiki, haibiki hiyo. Ndio shukrani tuliokuwa nayo jana, haibiki kabisa. Kwa sababu kule tulikoingia wizi hakuna. Ukiwa mwizi kule huingii, ukiwa mnyang'anyi huingii. Ndio maana ilibidi Mungu afute kwanza dhambi ya mwisho. Inaitwaje? Ameshaifuta hiyo. Kinyonge hakiingii. Sasa wengine wanafikiri mbingu ziko mawinguni. Hiyo ndio kweli ya maandiko ilivyokuwa inawasumbua. Shika neno, mmepewa neema kubwa. Ndio tunafundisha polepole ili kila mmoja aelewe aweze kumfundisha na mwingine. Tunaenda pole pole.
Alafu jamani, naomba niseme hivi, hakuna ambacho hakijaandikwa, hakuna. Isipokuwa shida iliyokuwepo ni kuviarrange kwenye time series, wazungu wanasema. Kuviline up kwamba kinachoanza hiki hapa, kinachofuata hiki hapa, kinachoendelea hiki hapa. Sasa bila Mungu huwezi. Kwa sababu chuoni havipo. Wale wanaouliza huyu kasoma wapi haya? Utasoma wapi haya? Kuna chuo sasa? Hakuna. Inabidi Mungu mwenyewe. Tusimame tumshukuru Mungu. Shukrani zako zimebadilika, hazijabadilika? Wameitika wachache. Nauliza tena, shukrani zako zimebadilika, hazijabadilika? Kwa sababu hivi hapo utapata wapi teketeza, angamiza, haribu? Huku ipo kweli hiyo? Wapi? Utapata wapi? Huku ni supu tu. Huku ni supu. Sasa wewe uliokuwa umekata tamaa, jamani, nikurudishe wapi? Umefanyaje? Umegeuzwa. Abakamba. Sio kwa nini nakumbuka sana hilo jina. Yule ni injinia, yule ni kichwa wako aise. Maana naona kila siku nakuita hilo jina. Yuko wapi? Yuko wapi? Amehama. Leo amefika sana. Mpigie simu. Shika neno. Nauliza tena, wewe uliyekata tamaa, umeelewa tuliko? Kwa sababu kuna mkoa mmoja sitautaja. Walipoambiwa tokeni nyumbani sasa njoni tuabudu, kwani walitoka nyumbani? Wao wanaangalia tu jengo lao walilochangia, Mzababeli mwingine yumo. Jengo fulani jamani, fulani, fulani. Singekuwa fulani, tungekuwa na jengo kubwa kuliko wote hapa mkoani. Utakalia hayo mpaka lini? Mungu alishageuza nini? Uteka. Tulishatoka huko. Kuabudu mpaka muwe na jengo. Yaani hizo 300,000 ulizotoa miaka 20 iliyopita mpaka leo zinakuliza. Jamani, jamani. Sawa, wakati mwingine ulitoa hazina moja. Sawa jamani. Hizo ndio umekamatia mpaka zikunyime kumwabudu Mungu. Jamani, acheni kukamatia vitu vidogo vidogo. Huyu Mungu aliyekupa uhai wote huo, unalilia milioni 1 uliyotoa miaka 5 iliyopita. Umeshapata ngapi kuanzia wakati huo? Sio nyingi. Sitataja huo mkoa, lakini jamani, nikasema hapana, hii hapana. Unashikilia vitu ambavyo vinanuka. Mungu anakupa vitu vizuri, sasa ngoja mimi niendelee kushikilia haya mavi. Jamani. Hii naomba tubadilike kwa kweli. Kwa sababu sasa huku ndani hakuna mnuko. Harufu mbaya huku hakuna. Unamkamatia mwingine wa nini? Unaweka mnuko kwenye moyo wako wa nini? Huu moyo mpya unahitaji mnuko? Unahitaji. Hebu mwambie Mungu asante. Baba wa dada.